Star TV habari.
Dunia nzima leo inaadhimisha siku ya kumbukizi ya waathirika wa ajali duniani. Poleni sana.
Wiki ya tatu ya mwezi Novemba kila mwaka ni kumbukumbu ya siku ya wahanga wa ajali za barabarani duniani. Tanzania kama yalivyo mataifa mengine wameadhimisha siku hii muhimu kwa kufanya shughuli katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwatembelea majeruhi wa ajali za barabarani, kuzungumza nao na kuwapa pole.
Madereva wote na watu wote mnaosikia sauti hii, unachangia damu kwa hiari, utapewa elimu ya uchangiaji wa damu, utapewa faida pia unapotoa damu yako, na utapata elimu ya usalama barabarani ili kuweza kupunguza ajali za barabarani.
Mkoa wa Mbeya, mabalozi wa usalama barabarani RSA wamefanya shughuli mbalimbali likiwemo zoezi la kuchangia damu wakishirikiana na kitengo cha damu salama, zoezi ambalo limefanyika katika viunga vya Kabwe jijini Mbeya, lakini pia wakiambatana na taasisi nyingine likiwemo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, ofisi ya Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya na waandishi wa habari wametembelea wodi mbili za majeruhi wa ajali, yaani wodi ya wanaume na wodi ya wanawake katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya kuzungumza na wagonjwa, kuwapa pole na kuwakabidhi vitu mbalimbali kama vile mafuta ya kupaka, maji ya kunywa, soda na vitu vingine. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya nao ni wadau muhimu katika mapambano dhidi ya ajali zikiwemo ajali za barabarani, na wanashirikiana kwa ukaribu na mabalozi wa usalama barabarani yani RSA katika kutoa elimu. Kupitia kwa mwakilishi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Gervas Fungamali akimwakilisha kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya RFO Malumbo Ngata akizungumza kwenye maadhimisho hayo, amewashauri RSA kuwashirikisha kwa ukaribu madereva hasa bodaboda na bajaji kushiriki katika siku hiyo muhimu, kwani itawasaidia kupata elimu na kuona madhara ya kutofuata sheria za usalama barabarani.
Niwaombe tuwakumbushe na kuwahimiza ili na wao nao pia washiriki.
Baada ya kufanya zoezi la kuchangia damu katika eneo la Kabwe, RSA wakiambatana na taasisi nyingine likiwemo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, ofisi ya Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya na waandishi wa habari wakatembelea wodi mbili za majeruhi wa ajali, yaani wodi ya wanaume na wodi ya wanawake katika hospitali rufaa ya Kanda Mbeya kuzungumza na wagonjwa, kuwapa pole na kuwakabidhi vitu mbalimbali kama vile mafuta ya kupaka, maji ya kunywa, soda na vitu vingine. Wakiwa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, Nasoro Mansuri Nasoro ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa huduma za wanachama wa taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani Tanzania RSA ameeleza lengo la kutembelea hospitalini hapo.
Tuko hapa katika hospitali ya Kanda kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu waathirika wa ajali za barabarani. Kila mwaka wiki ya tatu ya mwezi wa 11 ndio huadhimishwa siku ya waathirika wa ajali za barabarani. Kwa hiyo sisi kama mabalozi wa usalama barabarani tumeona ipo haja ya kuwatembelea ndugu zetu ambao wamepata athari kwenye masuala mazima ya usalama barabarani.
Yale matairi Unajua kile kina matairi ambayo ni raba, lakini kina spring.
Tulianzia pale stendi ya Kabwe kwa kutoa damu.
Kwa hiyo zile vibration mpaka linapiga mkono
Tunaamini kwamba ajali zinapotokea damu nyingi huwa inapotea kwa wale waathirika wa ajali.
unakuta push slope kama hivi, push slope hapo hadi push slope
Lakini pia baada ya hapo tumekuja hapa rufaa kwa ajili ya kuwaona wale wenzetu ambao walipata athari na ajali za barabarani na kuwapa chochote kitu ambacho mabalozi walijichanga pamoja na mwisho wa siku wakakifikisha hapa. Lakini tuseme tu wazi kwamba tunapaswa tuzingatie taratibu na sheria za usalama barabarani. Kwa sasa ajali za barabarani zimekuwa janga kubwa ulimwenguni. Tunapoteza watu karibia 1,350,000 kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni, na kuacha watu zaidi ya milioni 50 na ulemavu wa ajali hizi za barabarani. Kwa hiyo ipo haja sasa ya kuona kwamba kuna umuhimu wa kufuata taratibu na sheria hizi za usalama barabarani. Lakini mwisho kabisa tunashukuru sana hospitali ya Kanda kwa kutupokea vizuri sana na kutupitisha katika maeneo yote ambayo tumeyahitaji, na mwisho wa siku tumefanikisha hili ambalo tumetoka kulifanya leo.
Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya nao ni wadau muhimu kwenye jambo hili. Je, wanasemaje? Huyu hapa ni kaimu RTO mkoa wa Mbeya, mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Sylvester Chimwaga.
Elimu kubwa ambayo tumekuja kushare nao, kuona matatizo waliopata, pia kwa ajili ya kuwapa pole Pole wenzetu hawa waliopata majanga mbalimbali ya ajali. Kwa ujumla RSA tumekuwa kushirikiana nao vizuri, tumekuwa wadau wetu wazuri wa jeshi la polisi katika kutoa elimu kwa madereva, kufichua maovu ya madereva na pia kushirikiana katika kero mbalimbali.
Kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya nayo imo kwenye msafara huu. Mwenyekiti wake Rajabu Buliku akaeleza lengo la kuwepo hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya.
Tuko hapa katika hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya kwa ajili ya kuwaona waathirika wa ajali. Ikumbuke kwamba leo ni siku ya kumbukizi ya waathirika wa ajali duniani. Kwa tumefanya maandalizi ya kuja kuwaona wenzetu huku, lakini siku hii ya leo ilianza tangu stendi ya Kabwe kwa lengo la kuelimisha watu juu ya usalama barabarani, lakini kupunguza majeruhi na vifo ambavyo vinatokana na ajali. Kwa siku hii leo tumeamua kuitumia kuja kuwaona wenzetu huko hospitalini waliokuwa wameathirika na ajali mbalimbali, lakini kuweza kuigusa jamii na kuona kwamba tuko nayo pamoja katika mambo ya kijamii. Tumeweza kuwaona na kuwashika mkono kwa namna moja au nyingine, kwa kuwaletea angalau vitu vichache ambavyo vinaweza vikawasaidia wakati wakiwa wanapata matibabu. Kwa kifupi, kamati ya usalama barabarani inashirikiana kwa karibu sana na mabalozi.
Ana Haule ni afisa muuguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya ambaye anasimamia wodi ya majeruhi wanaume. Yeye anaeleza makadirio ya idadi ya wagonjwa ambao wanawapokea katika wodi hiyo.
Tumepokea ugeni kutoka kwa mabalozi wa usalama barabarani ambao wamekuja kuwaona wagonjwa wetu na kutoa misaada mbalimbali. Tumeweza kuwashukuru kwa ushirikiano walioweza kuuonyesha, pia kwa elimu ambayo wameweza kuwapatia wagonjwa wetu juu ya usalama barabarani. Hakika watakuwa wamepata kitu hata wakiwa wamerecover na kurudi majumbani, wanaweza wakawa na hiyo elimu kwa siku nyingine pia. Wodi yetu tunapokea majeruhi wanaume ambao wamepata ajali za bodaboda, magari, bajaji, walioanguka kwenye vifusi, kwenye miti. Lakini kwa takwimu ambazo tunazozipokea sana hapa ni wagonjwa wa bodaboda pamoja na bajaji. Hao ndo takwimu yao ambayo inaweza ikawa juu kidogo kuliko ajali zingine. Kwa siku tunapokea kiwango cha chini sana ni wagonjwa wawili mpaka watatu, ambao kwa mwezi tunapata wagonjwa almost 60.
Wagonjwa wenyewe wanasemaje baada ya kutembelewa na RSA na kupewa elimu na misaada mbalimbali? Hamisi Nyoni amezungumza kwa niaba yao.
Nawapongeza sana kwa viongozi wa usalama barabarani RSA kwa kutoa huduma kwa wagonjwa wote waathirika waliopata ajali za barabarani, hususani wagonjwa hapa wote tuliolazwa hapa. Na tunashukuru RSA kwa huduma ya utoaji wa damu ambayo sisi wagonjwa inatusaidia kutokana na madhara haya tunayopata ambayo tunayopata barabarani. Tunashukuru sana. Tunaomba viongozi wa RSA waendelee na moyo huo, wasiachana, hususan wasiende tu hospitali, waende hospitali mbalimbali, waendelee na moyo huo kutoa msaada. Tunashukuru, Mungu awabariki sana.
Mimi ni Anthony Komba na hii ni Big Star TV.
Big Star TV habari.